Jeshi la Polisi Kanda tunapenda kutoa onyo kali kwa watu ambao ni wafuasi wa chama chochote au kundi lolote liwe la kidini au kundi lolote lililoungana kwa madhumuni yoyote yale, mtu yoyote au taasisi yoyote kuchezea maeneo ambayo kimsingi ni maeneo nyeti. Narudia, tunatoa onyo kali kwa chama chochote cha siasa, kikundi kiwe cha dini au kikundi chochote kilichoungana kwa madhumuni yoyote yale kuchezea maeneo ambayo ni nyeti. Magereza ikumbukwe inatunza wafungwa ambao wapo pale kisheria, lakini pia kuna mabusu ambao wanaendelea na kesi zao ambao hawajapata dhamana na kesi nyingine hazina dhamana, wametunzwa kule, lakini kuna wafungwa ambao wanaendelea kutumikia vifungo vyao. Kwa hiyo eneo lile ni eneo nyeti ambalo mtu yoyote hawezi kutumia nguvu zake binafsi kwenda kumtoa, awe mfungwa, awe mabusu au vinginevyo. Mtu anatoka pale gerezani kwa kufuata tu taratibu za kimahakama, ama amemaliza kifungo chake, ama alikuwa hajakamilisha masharti ya dhamana. Akipewa dhamana anatoka kwa utaratibu ambao unaratibiwa na maafisa wa magereza. Kitendo kilichofanyika na wafuasi hawa ni kitendo cha kihuni, hakiwezi kuvumilika, na tutaendelea kuchukua hatua kwa mtu yeyote ambaye anajitwalia madaraka ambayo kimsingi hayana baraka za sheria za nchi. Na niseme tu kwamba upelelezi wa kesi hii tayari umekamilika. Jarada kuanzia kesho Jumatatu tukijaliwa, litakuwa linapelekwa sasa kwa mwanasheria wa serikali ili kulipitia, na kisha atakavyokuwa ameona inafaa ataandaa mashtaka kwa ajili ya kuwapeleka wahusika mahakamani wakajibu tuhuma hizi za kuvamia gereza ambalo ni eneo nyeti, lakini kufanya fujo na kuwafanyia maafisa wa magereza fujo ili kuwazuia kufanya kazi zao.